Tumeenda tukatafuta mtoto, tukatafuta mtoto na yeye, ni wapi hatujaenda?
Oh wow. Oh wow.
Tumeenda hadi church kwa mapasta.
Yes. Na unaona hadi yeye mwenyewe amejisema, si ni kweli?
Eh?
Hapo kwa hizo messages ameandika aje?
Tumeenda hadi kwa nini mtoto.
Ati nataka aje? Nataka mtoto wangu. What do you mean? Nataka aje?
Unapea nani mtoto?
Wewe utanipatia mtoto.
Nani anakupea mtoto? Hebu acha kunikosea heshima wewe.
Wewe utanipea mtoto. Utanipea mtoto.
Na tulikuwa hiyo siku nilikuwa kwa nyumba.
Hey, don't do that with me. Wewe unanipatia mtoto. Ulikuwa alafu, do you know?
Hello, hello. Kuna watu wanakuja hapa na mostly hii channel imekaa bila video for the last 10 days ago. Hatujaweka video kwa hii channel. Ukiangalia vizuri the last video was 10 days. Na niko na couple fulani inakuja hapa ya watu wawili. Na sijaijua couple ni nini, but naweza tu wachokoza kidogo nione wanasema aje. So sijui ni cross barabara ama lakini warembo bwana, unajua kusanitize warembo pia. Pia cross tu barabara ni wakute hii side. Juu nimeambia director aliwasha. Sasa ni acha niwaongeleshe kidogo jambo.
Poa sana.
Nzuri.
Huku kuko aje?
Uko poa?
Naitwa Kito.
Okay.
Natembea tembea kwa street nikitafuta subscribers. Sijui kama mnanijua, mmenisubscribe ama bado.
Maybe
Maybe
Kuona.
naona kaa nishai kuona mahali. Maybe YouTube ukipita.
unaona kama umeiniona,
Kukuona.
Uh-huh.
but hujui kama ni mimi.
Uh-huh.
Confirm kama umenisubscribe kwanza. Usiseme tu unaona kama umeiniona.
Uh-huh.
Na labda hujanisubscribe. Umesubscribe. Kila mtu aconfirm. Tuone kama umenisubscribe. Natafutanga subscribers.
Oh.
I do family content.
Okay.
Kwa Smart TV.
Kito Smart TV, yes.
Tumekuja huko.
I do family content.
Okay.
Yeah. Andika Kito Smart. Umeandika Kito Smart TV? Do you see anything? Sijasema muangalie kitu nafanya, lakini you just subscribe.
Subscribe to
So before that, nafanyanga family content at the same time na zawadi watu.
Kwa sawa.
Okay.
Nawapea kitu kidogo kulingana na ile maswali nawauliza, na if you are not busy tunaweza ongea, na kama mko busy mko na haraka bado naweza waelewa. So sijui nyinyi mnasema iko namna gani?
Well, it depends what kind of
Tunaweza ongea.
Mlikuwa mnafika wapi?
tulikuwa tunaenda kuendea vitu.
No, okay, lakini sasa the problem is only one thing. Naulizanga tu maswali kwa watu wanaojuana zaidi kwa muda, si leo jana, Kwa wale watu wamejuana kwa muda wa miaka miezi 6, mostly miezi 6 ama miezi 3, but mwezi mmoja hapa mbele hatunanga story na wao sana, but mostly watu wana relate na watu wanajuana sana.
Well, tunajuana.
So sijui nyinyi ni wamama wa chama ama wasichana wa chama ama mnasemaje?
Well, it's a perfect match. Huyu ni aunti yangu.
Oh, this is your aunt and you are, oh.
Yeah.
Sasa nyinyi tuulizane maswali ya familia kidogo.
Yeah, haina shida.
Haina shida.
Haina.
Si tusonge hapa. Hapa mumekubali?
Haina
Tusiko tumeambush mtu.
Tumekubali.
Eh.
Hii TV yetu hatu ambush mtu. Lakini venye naona rudi huko.
Okay.
Rudi huko ndo at least tusimame tu hivyo.
Okay.
Hivyo iko sawa hivyo.
Tusiambush mtu.
Okay.
Mimi naitwa Kito.
Uh-huh.
Natoka maeneo ya huko Kasarani.
Okay.
Na nimetembea huku leo. Niko na madirectors wangu wako pale, wangu hawajifichi. Mnaona kamera ndio hiyo.
Oh.
Okay.
Si mmeiona ndio hiyo?
Mm.
Na sijajua amewasha ama hajawasha kamera. But before tukitaka kujua amewasha ama hajawasha, mko ready labda tuwashe kamera ama tusiwashe?
Tuko sawa.
Sawa kabisa.
Tunafanyanga mkono. Because at the same time mimi tunawazawadi. Na zawadi yetu inatokanga kulingana na ile maswali tutajibu, mtajibu. Maswali ikiwa perfect mtakuwa unaitwanga brand ambassadors.
Okay.
Pale alafu tutawachia kitu kidogo. But tunavalishanga mtu aka kitu kwa shingo.
Okay.
For this, jivalishe, jivalishe, jivalishe. Nisikuvalishe bwanako. Uko na mzee?
Eh, niko na yeye.
Wewe uko na mzee?
Kabisa.
Anti hujaachwa nyuma.
Hapana.
Ati uko na mzee.
Siwezi achwa.
Kuachwa nyuma ndo kitu ya. Mzee anasemaje?
Mzee ako sawa.
Mzee akikuona kwa mtandao haiwezi leta shida.
Hawezi.
Na wewe?
Hii ni choo.
Hii ni job, si ndio? Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Si umesema unanipea kitu.
Nitakupea kakitu. Oh, sasa kakitu ndio kamekusimamisha.
Kakitu sasa lazima.
Ukaibeba kaa job. Huyu sasa
Ni wa Kikuyu.
Wakikuyu na kakitu.
Imagine.
Wakikuyu na kakitu.
Don't joke.
So at the same time naulizanga maswali. Umejuana kwa muda upi sasa? Tuanzie hapo.
Around miaka 3.
Miaka 3.
Mm.
Umejuana for the last Umejuana kwa miaka 3?
Yeah, because
Na wewe because
tulijuana with my husband at 5 years. Yeah, dating two and hapa kwingine kuolewa 3 years na nimeolewa kwao. That's how we are related.
Oh, umeolewa kwa familia yao.
Yeah, she's the auntie to my husband.
Eh.
Oh, now I got you. So wewe ndo aunt.
Yeah. Yeah, amewalea.
Eh.
She's like the mother actually.
Ni mimi nimeolea huyo nini bwana yake.
She's the mother.
So you are, wewe ni mkubwa kwa bwana ya huyu.
Eh. Eh.
Anasumbua?
Ah.
Labda anasumbua msichana wetu hapa.
Na msichana unajua sasa hajai kuja kuniambia ama anasumbuliwa hivyo.
Wewe unasumbuliwa?
Haya, singekuwa kwako anasumbuliwa.
So kumaanisha wewe uko na namba ya bwana ya huyu.
Eh, niko nayo.
Na wewe uko na namba ya bwana ya huyu kwa sababu mko kwa familia.
Eh, tunajuana eh.
Ni anko yangu, so siwezi kosa.
Hizo ndo hizo miango yako. Hizo ndo vitu mostly tunapenda kuangalia tujue familia zinakaa namna gani.
Eh. Aha. Eh.
Okay.
So msichana mlimkubali kwa uzuri?
Ah, kabisa.
Ako na tabia mbaya?
Ah, huyu hata mali wameshakula.
Oh, ni ulifanyiwa wedding.
Hata mali wameshakula.
Wedding ilifanyika.
Ah, kubwa sana.
Mm.
So swali ningependa kuuliza. So mlikuwa mnaelekea wapi?
Tulikuwa tunaenda kufanya shopping. I have some shops.
Suka shopping.
Oh, kuna shops.
Yeah.
Shopping ya nyumba ama ya shops?
No, ya shops.
Uh-uh. Ya so.
Ni kuendea stock.
Oh, ni stock ya kazi.
Eh.
Oh, mlikuwa mnaendea tu stock ya
Eh.
Yeah.
kazi tu. So hivyo ndo nyinyi huwa mnafanya kazi na yeye ama ni kama mnafanya kazi pamoja?
Yeah, tunafanya kazi na yeye. She works in my shops.
Mm.
Umemwandika?
Eh.
Anaona alileta job opportunity kwa familia.
Eh, ameniandika imagine.
Amekuandika, anakulipa vizuri?
Eh.
Anakulipa aje? Ama hiyo ni private?
Hiyo ni personal.
Ah, ah, hiyo acha tu ikuwe yangu.
Eh, ni yangu na yake.
Lakini mshahara iko.
Lakini mshahara hii.
Mshahara iko.
Sasa auntie, mimi naulizaga maswali.
Mm.
Do you normally talk to kwa bwana huyu?
Ehe. Kuongea na yeye.
Mnaongeanga?
Sasa unaona kuongea ni lazima.
Mko in good terms?
Eh.
Haya, wewe unaongeanga na bwana ya huyu.
Eh.
Acha leo nipeane pesa ya bure. Leo napeana tu ya bure. Sasa najua watu wa familia si rahisi waongeleane mambo mabaya.
Eh. Mm. Aha.
Ah.
So kwa hii familia, if I may ask, wewe ni manufaa gani umeleta kwa hiyo familia?
Mm.
Yeah. Positive impact.
Positive impact.
Positive impact, yeah.
Mm.
Maybe opportunities, maybe.
Umeleta opportunities.
And I guess we're in peace.
You're in peace.
Yeah.
Those are the positive impact umeleta.
Eh, thayo. Mm.
Negative.
Negative. Are there?
Hakuna.
I don't think.
Aya, huyu ameleta positive impact gani yenye wewe unajua as the auntie?
Mimi wacha tu niseme hata kama sasa unaona sasa venye tasema huyu msichana alikuja kwetu. Si ndio? Mimi ni anti yake. Sasa huyu msichana siwezi ona nini ako na ubaya.
Huyu msichana ako tu na uzuri.
Huyu msichana ni uzuri alikuja kwetu.
Anameremeta.
Eh.
Akaleta tu uzuri.
Eh. Hii imagine unaona sasa hata kibeti iko.
Akakuandika kazi.
Nabebanga kibeti na sikuwa nabeba.
Mapesa iko.
Pesa iko hapa na ni juu ya huyu msichana.
Eh. Okay, nini umeleta kwa hiyo familia kando na kuleta vitu ndo nini nyingine umeleta yenye wanaweza kukumbuka nayo? Tuachane na kazi sasa.
Mm.
Labda Mungu amewabariki na watoto, wewe na mzee
Tulikuwa na yeye.
mlikuwa na yeye. Then what happened? Mlikuwa na yeye how?
I had a one and after getting married, after an year, nilipata mtoi and alipotea this year around April.
April. Hey, sorry, almost 3 months ago. Sorry, what? Alipotea kwa njia ipi? Alikufa, aliondoka ama alipotea aje?
My kid just went missing, imagine.
Mtoto akapotea. Mlikuwa wapi kwani?
Alipotea. Si tulikuwa kazi kama kawaida na auntie and mtoi alikuwa na msichana wa nyumba.
Auntie, ni ukweli?
Eh.
Kulikuwa aje labda? Acha wewe unielezee. Kulikuwa aje?
Mi sasa tulikuwa job. Sasa hapo acha tuende nini tunaweza uliza msichana wa nyumba mtoto alipotea aje.
Oh, msichana nyumba ndiye alikuwa.
Eh, juu mi sikuwa hapo.
Oh, hukuwa.
Aliandikisha statement but
Eh.
Then
alisema the kid alikuwa amemwacha, alikuwa ameenda kuandika sijui nguo rooftop, mara akasema alikuwa ameenda duka.
Mm.
hata ajui.
Mm. Ajui.
Mtoto akapotea.
Exactly.
Eh.
So action gani mlitake?
Of course we have taken lots of actions. Tumeenda police station, tumekuwa na DCI like just 2 months ago. Na I even had a private investigator after kuona nini DCI wana delay
But hamkusaidika.
till now.
Hamjaisaidika.
Mm.
So unaona sahi story inaenda kaa imetupelelea It has been 3 months. My kid is nowhere to be found.
So haikuleta maybe ugomvi kati ya wewe na bwana ama the family?
Actually, the husband was so supportive. Alikuja, he's currently not in the country. Alikuja and he was very supportive. Actually, ameenda, amerudi tena hii mwaka. After I pressured him, nikamwambia si pia mimi ninarudi kwa kazi zangu.
Oh, hayuko Kenya?
Hayuko Kenya. Yeah.
Ndio nakuelewa. Sorry for that. I think Mungu atafungua njia one day, one time.
I know.
You never know. Mungu atafungua njia.
We hope so.
Yeah, huwezi jua venye iko.
We hope so.
So but lakini mnakaa sawa. So mlikuwa tuna mmoja,
Only that one.
mtakaa tu sawa. Kila kitu itakuwa fiti. You never know, labda Mungu alipanga mipango zake na huwezi jua itakuwa namna gani.
We hope so.
Anyway, mlikuwa mnaenda kazi.
Yeah.
So due to that, nitawalizi mnaenda haraka, labda muweze kufanya kazi zenu
Sure. Yeah, because we are kind of late.
with a lot of, yeah, ndo tuone mambo itakuwa namna gani.
Eh.
So yeah.
Haina shida.
So another question ningependa kuuliza, nyinyi venye mnakaa, umeishuku labda anti yako anaweza kufikiria vibaya kwa vitu zako,
Ah, hapana.
labda anakuonea wivu kwa kazi? Ah, sijasema unamuonea wivu.
Kiaje?
Yaani anti ameniangalia sasa akanika ni kama anasema sasa huyu ametoka wapi?
Sasa nawezaje yake tu kumuonea wivu aje? Siwezi muonea wivu na mtoto wangu.
Unajua venye ameniangalia hivi.
Kwani kama mtoto wangu.
Sasa huyu ni maswali gani anauliza? Ni kama huyu ametoka wapi?
Eh.
Eh?
Nauliza tu. Yaani unajua labda kuna mtu hapa nje anaongea huyu msichana si mzuri.
Eh. Mtu mwingine lakini sio mimi.
Kuna wale watu hawapendi familia iendelee kwa sababu ya mtu fulani.
Sio mimi, siwezi.
Kuna watu hawapendi labda.
Mimi huyu haki amenipea job, sasa nitamuonea wivu aje?
Sidhani.
Sasa uko tu sawa.
Eh, mi niko sawa, haki siwezi.
Umzengenyangi kwa watu wa kwenu.
Ah ah.
Ati kanaringa, unajua ati kameniandika na kananilipa kidogo na kananilipa kidogo.
Juu kako na ndoo. Ah ah. Ah ah.
Hujawahi?
Hapana.
Hujawahi?
Hapana.
Hajawahi.
Ah, sidhani.
Hujawahi sikia rumors?
No way, no way.
Haya. Na wewe unasafiri anaweza kuwa anakuongelelea according to you.
No way, no way.
So kazi amekufanyia kwa muda upi saa hii?
She's so good to me.
Eh.
Amekufanyia kazi kwa muda upi saa hizi?
Eh?
Amekufanyia kazi kwa muda upi saa hizi?
Around June niliolewa. Then niliolewa 3 years ago.
Uliolewa lini? So hiyo ulifika tu kama amefungua kazi akakupa.
I had shops already.
Or before?
Yeah, before. But unaona ndio tuzoeane nini nini after nimepata mimba like one year. So it's around 2 years.
Oh, ndiye amekufanyia kazi.
Eh.
Okay, due to that, I like asking questions. Do you have any privacy between you na huyu? Kuna mambo unaweza kuwa unamficha privacy tu.
Sasa nitamficha gani?
Tuseme mfichi kitu?
Mimi simfichi kitu.
Unaweza mficha kitu?
Ah, ah.
Unaongea na bwanake?
Eh, kuongea sasa, kuongea kama ni story hivyo, lakini si nini.
Au unaongea na bwana huyu? Okay, hapa hivi wewe unaweza ficha anti huyu msichana wako kushika simu yako? Unaweza mficha? Eti akishika simu yako hutaki.
Simu yangu.
Unaweza?
Sasa simu yangu anashika ya nini?
Lakini unaweza, tuseme sasa tumesema due to hiyo mapenzi yako na yeye, unaweza mpea simu yako ashike?
Naweza mpea, lakini simu yangu utashika ya nini ya?
Ah, wewe mpee, lakini
Ya nini?
Anataka yangu.
wewe unaweza mpea simu yako. Wewe unaweza mpea simu yako.
Yeah, there's nothing to hide.
Yeah, there's nothing to hide. Unaweza sasa tu switch phone sasa.
Eh.
Let's start the challenge. We switch the phone. I like that.
Okay.
I like that. I like that. Shika. Wewe nawe shika hii. So there we go. Hivyo ndo mimi nafanyanga. Na wewe unaweza feel unaficha kitu auntie, madam wetu kitu hapa.
Ah, mimi simufichi. Eh.
Mfiche.
Uh-uh.
So ujai msengenya kwa hii simu labda. Tunataka tuangalie masengenyo, kuharibu familia, kuongea vibaya,
Ah, mimi sijawahi. Hebu angalia uone, sijawahi.
kufanya mambo yenye hayastahili. That's what we want to confirm.
Lakini simu yangu ni ya nini hata mmechukua?
Sisi tunaangalia tu familia ina. Unajua unaweza pata mimi hao wenye wanarekodi ni watu wangu.
Eh.
Lakini upate na waongelee na waambie, watu tawarekodi vizuri. Hawa watu na wasengenya na watu wengine huko nje.
Eh.
Tunatoanga vitu kama hizo kwa familia. So umempea simu.
Eh. Eh.
Haya, tunaweza tena angalia tuone venye wewe unaongeanga na bwana yake na venye yeye anaongeanga na bwana yako.
Ni sawa.
Tunaangalia vitu ndogo ndogo. Okay, so the thing I can do for now, give this phone to me.
Eh.
Unaona sasa mimi sasa hii ndiyo amenipea simu yako. Unaona? Amenipea yako na wewe umenipea yake.
Yake.
Sasa mimi ukinitaka simu yako uulize nani?
Auntie.
Uliza auntie.
Eh.
Na wewe ukitaka yako uliza nani? Mimi hujanipea simu yako.
Kweli.
Wewe umenipea ya huyu.
Eh.
So what we normally do? Ndakupea dakika moja.
Okay.
Ndakupea dakika moja, nipe huyu dakika moja, labda aweze kuambia neno safi. Neno moja tamu Neno mbona anakupenda, ulikuja kwa familia alikuchoose, plans gani uko nazo, na labda kuna mmoja wenu anakosea mwingine na mwingine asikii vizuri. So this is the time utaambia mtu wa kwako, mwambie mimi hapa unanikosea, hapo yani kurekebishana na mbona unampenda na uzuri. Then from there mimi niko tu hapa, mkimaliza mniite, nami nifanyaje, nikuje nipite nazo haraka haraka, nami ni wazawadi, na mimi nifanyaje, na mimi niende, si ndio?
Okay.
Sawa.
Nani ataanza?
Ni huyu.
Ambia nini? Ambia.
Aha.
Simama hivyo. Ehe.
So mi nitasema asanti kwa kuniitikia and you've been so good to me.
Okay.
Unajua kuna wengine unafikanga anajua yeye ndiye aliwalea, oh ni mimi nita take control nini nini. Mi nitasema asante kwa kuniitikia and just know there are bigger things ahead for you.
Na mimi nashukuru venye tumekaa na wewe na hata kazi umenipea, wewe ni kama mtoto wangu. Sasa nasema asanti. Sasa hata nashindwa sasa nikuambie mambo zingine gani, na wewe hata unajionea.
Yeah, I guess we are good.
Okay.
Na sidhani kuna ubaya.
Sasa ubaya gani?
Kuna kitu nasikia kama nimekukosea, kuna
Hapana. Ah ah. Hai, hapana, niko sawa. Niko sawa.
Aha. Okay, I think we are good.
Okay.
Yeah.
Sasa alafu
I think tumemaliza.
tunaenda
Umemaliza?
kai, kwani wale wanavaa nguo?
Hmm?
Wale wanachezanga wapi? Nani?
Sasa ule anakuja kama msichana.
Eh? Unaona venye mimi nakuanga?
Eh.
Nilienda hivi lakini nimetokea huku. Nakuanga rada.
Sawa.
Nakuanga na rada ya watu hapa. Nimeenda hivi lakini nimerudi na huku. Nakuanga rada na watu. Sasa mmemaliza. So auntie, labda there's anything you are trying to hide this one.
Ah, ah.
Kuna kitu namficha?
Nah,
Hakuna. Sasa ni gani?
Na umemwambia nini?
Mimi tu nimemwambia asanti.
Na wewe umemwambia nini?
I'm grateful honestly.
You are grateful honestly. So I will start by tunaanza na simu iko upande wa kamera. Yenye kwa upande wa kamera ni ya nani?
Ni yangu.
Ni auntie.
Yenye kwa upande wa kamera ni ya nani?
Ni auntie. Si ni hii?
Eh. Umeshika vibaya.
Ama tupige kura. Nyinyi mnaona tuanze na gani? Nyinyi wenyewe mseme tuanze na ya gani?
Tuanze na yangu.
Then kuna kitu ya kuficha so you can start even choose.
Ama yenye tu uko nayo.
Eh? Si uko nazo?
Huyu venye amesema tunaanza na yake, wache yake ikuwe ya mwisho.
Eh.
Shika. Shika hii yake.
Okay.
Sio ndio ulinipea hiyo simu.
Ni mimi.
Mimi nakurudishia tu wewe.
Eh.
So tuweke password haraka haraka. Ame unlock. Unaona hana ubaya. Sasa before we huwa naangalia nikiwa peke yangu, sipendi kuangalia na mtu mwingine na sijui before nikiangalia tunaangalia na huyu.
Ni sawa ina shida.
Tu excuse kidogo. Tu excuse, enda usimame hapo. Enda huko, enda huko, enda huko. Tu excuse kidogo. Okay, so umesema mambo iko sawa.
Mambo iko sawa.
Hii simu tukiangalia nothing bad is there. Everything gonna be good. Mimi ni wazawadi hizo pesa ni mimi. Umemsave nani?
Eh?
Umemsave nani?
Auntie.
Aunt.
Eh.
Amekusave tu auntie. So before we continue, oh, hii ni ya huyu. Shika. Andika namba ya bwana yako hapa. Tuone iko ama haiko. Tuone yeye na bwana yako wanaongea nini.
Ndio hiyo.
What are they talking with your husband?
Ndio hiyo.
Namba amesave aje? Ango.
Anko.
Ango Ben. Bwana yake anaitwa Ben.
Eh.
Amesave vizuri Ango Ben.
Eh.
So tuangalie yeye na Ango Ben wanaongea ni labda anataka kukunyang'anya mzee.
Anaongea nini? Eh.
Hawezi jua. Sasa ndo tunaangalianga haya. Hata hawaja chat.
Hakuna.
Try call. Nitakuwekea jioni.
Eh.
Okay, sorry nilikukopa thao 2 but si kurudisha on time, but nitakutumia kesho, nitakuongezea 200 juu.
Hapo sioni ubaya.
Pia mimi sioni kitu kibaya hapa.
Sioni.
Nothing bad is here.
Eh, huyu ni msichana mzuri.
Msichana mstaarabu, si ndio?
Eh.
Tunaangalia na wewe. Labda tuende tuangalie kitu ingine. Tuangalie kitu ingine, direct messages, tuone kuna nini hapa. Tuandike kazi, jina kazi. Tuone kama anakusengenya kwa mambo ya kazi, si ndio?
Ni kweli.
Bwana bariki kazi yangu na uongeze matunda ya jasho langu. Unaona venye anaandika, yeye anasema Bwana abariki kazi yake na aongeze nini? Tusomee, imeandikwa.
Ameandika Bwana abariki kazi yake na Mungu awabariki.
Na aongeze nini?
Na aongeze.
Hapa juu, hapa juu, hapa juu. Bwana bariki.
Bwana bariki kazi ya mikono Yangu.
yangu.
Sasa ni huyu msichana wangu ameniandikia.
Hivyo ndio iko. Sasa kumaanisha haongei kitu kibaya kukuhusu, si ndio? Yeye anaongea mambo ya kazi na Mungu abariki kazi, si ndio? Haya, tuangalie mambo ingine ya familia, labda kuna mambo ya familia simupendi. Acha tuone simupendi. Utasikia anasema mimi sipendi huyo muandi, si ndio? So tunaandika simupendi. Tuone ni nani hape. Haya, simupendi imetokea kwa mimi sipendi venye unanifanyia. Mizigo zinatumwa unaleta late. Itabidi ni change mtu wa motorbike sababu wewe unanichelewe. Hapo simupendi imetokea tu kwa mtu wa motorbike. Ni kama huyu mtu anamsumbua. Anawasumbuanga.
Huyo mtu ako sawa.
Na mbona hapa amesema anachelewesha kuleta mizigo?
Ni sasa unaona sasa hawezi kosa ati nini. Uko na time unaona anachelewa kidogo. Unajua sasa ni tuseme sasa hapo ni lazima sasa anaweza chelewa kidogo kidogo hivi.
Huyu mtu wa motorbike.
Lazima achelewe.
Lakini lazima tumsimamie kazi. Mimi unaitwa nani?
Mimi ni auntie.
Jina sasa jina. Oh, auntie tu. Huyu anaitwa nani? Cynthia. Alisema ndio nani? Unaitwa nani?
Naitwa Njeri.
Huyu ananiambia jina ati Ati unaitwa nani?
Eh? Njeri.
Njeri.
Eh.
Huyo anasema Njeri. Jina ya kizungu.
Cynthia.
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 Cynthia Njeri. Mimi nitakuwa nakuita Cynthia.
Ni sawa.
Sawa.
Labda mimi na Cynthia lazima tumfute kazi. Take your phone. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Unaendanga church?
Eh.
Church gani?
Mimi ni wa PCA.
PCA. Mnaendanga Sato? Ama PCA wanaendanga tu Sunday?
Hapana. Ah, si ni wa Sunday.
PCA wanaendanga Sunday tu. Wagani wanaendanga Friday, Saturday?
Ni wa SDA.
O SDA. Oh, so tuweke password hapa. Tuweke password. Wewe nawe to left kidogo. To left, to left, to left. Umemsave nani? Umemsave nani?
Njeri.
Umemsave Njeri?
Eh.
Hata huwezi ongeza kajina katamu.
Ah, ni Njeri.
Okay, how do you normally stay with the auntie?
We're good.
You could.
Professional at work and at home she's family.
But unaweza mshuku kwa kitu chochote?
Sidhani, no. I've never.
You have never.
Yeah, because she's so good at what she does.
I like the way you talk. Have you been ever in America? Or outside Kenya? Just abroad, have you?
Yeah, I have.
You have. So you try to unaongea kama watu wa huko nje. Unaongea kama okay.
I'm trying.
Unaongea kama niko na rafiki yangu akapa anajiita Esther Opechu. Sijui kama Esther Opechu una watch hii video. This lady anaongea kama wewe. Yes, she's in America.
Say hi to her.
Say hi to her. Esther Opechu.
Hi Esther.
Esther who?
Esther Opechu.
Yeah, say hi to Esther Opechu.
Hi, Esther Opechu. I'm Cynthia.
Yeah, she's Cynthia, but anakuresemble sauti Esther Opechu. Hey, she's my friend.
Oh, wow.
Very, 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 very. Esther Opechu, thank you.
Yeah.
Huyu amefanya naona sauti yako inaingiana na Yes. Okay, so umemsema umemsave Njeri.
Njeri.
So do you think that kuna kitu kinaweza kuwa kwa hii simu kibaya?
I know.
Umai mshuku?
Nah.
Okay, mshuku. So let's see what we can. Okay, andika namba ya mzee wako hapo.
Okay.
Tuone wanaongea nini na mzee wako, si ndio? We start from there. Let's confirm from here. This is how we normally do. Nimeona beshte yangu lakini sitaki anione, atasema kitu mambo. Nimeona beshte yangu, acha nijifanye niiname sasa simuone. Sasa hapa tuone na direct messages kwa bwana yako. Nimeambia bwana yako tuko job, lakini simu yake sijajua ameweka wapi, kama upige ashiki.
Labda imezimwa. Oh, ulikuwa unapigiwa simu ushiki na bwanako? Ikabidi amempigia. Kuna siku ulipigiwa simu uko na ya bwanako?
Maybe.
Kwa sababu amesema kama umpigia ashiki, labda simu yake imezima sababu amekuwa hapa kazi na akatoka. Ilikuwa hivyo.
Yeah. There's a day. Nakumbuka alikuwa ananipigia. He's always on at some hours.
Oh.
And some maybe ilikuwa off or maybe I didn't have my phone with me.
So akajaribu kutafuta huyu.
Yeah, maybe.
Kazi. Acha tuone kazi.
Don't think there is anything over there.
Acha niandike wakuje. No. Acha niandike simupendi, sawa. Tuone simupendi itatokea wapi. Labda anaweza ambia mtu akupendi ama hapendi nini yako ama sipendi.
Sidhani. Maybe conversation nyingine.
Madam. Sasa Mlikuwa mnaenda wapi?
Nakwambia sioni. Tulikuwa tunaenda tao.
Mnaenda tao.
Yeah. We just leave.
Are you okay with this, auntie?
Yeah, we are. Why?
Ni word gani nimekuambia nataka niandike hapa?
Simpendi.
Simpendi. Kuna kitu imetokea kwa simpendi hapa. Sikiza, mimi simpendi venye ananipeleka. Nafungua kazi mapema, nafunga late, lakini mshahara ni ule ule. Hata kama mtu anakulipa 30,000, lakini ni kama zingine na feel ananitumia. Umesikiza? Na mtu mwenye amechat na yeye, amechat na mtu anajiita Lucky. I don't know who is Lucky. Akaambia Lucky. You don't know Lucky?
No. Is it how he?
I don't know, ni imeandikwa tu Lucky na kaeka ka emoji ka love. So I don't know Lucky is he or she.
Okay, you can check on the DP.
No, Lucky, Lucky, Lucky. Okay. Let me read. Wacha turudi nyuma kidogo ndo tuanzie nyuma.
Okay.
Turudi nyuma tu kabisa.
Maybe ni work issues na hajasema.
Labda Vizuri,
Na nimemuuliza tu hapa makaa na shida na kazi or anything.
Sikiza.
Akasema she's okay.
Wacha turudi nyuma kabisa. Hapa hivi, wacha tuanzie hapa 3 months ago. Mkoaje huko kazini? Si tuko poa, rada ni safi. Na wacha nikwambie ukweli, mi nataka kutoka hapa anytime as possible. Anaongea na Lucky. Since nikuje, aya pia Lucky ana complain salary. Uko na wafanyikazi wangapi?
Niko na wengi but
Kwa wafanyikazi wako hakuna mwenye anaitwa Lucky?
kwa kazi.
Hakuna Aya, sikiza venye Lucky anaandika.
No.
Mimi tangu aniweke kwa hii nyumba yake nimemfanyia kila kitu, lakini sijaiona akiniongezea mshahara. She just pay me 12,000 per month. Hata kama Mbochi analipwa 12,000, that is very little amount of money. Si kutoka kwetu nikuje nifanyie mtu akinilipa 12,000 per month, anatoka asubuhi anarudi jioni, mi namchungia mtoto kila saa na yeye haoni kama namsaidia. Huyo akamwambia ni sawa. So ile deal, kumbuka venye tulikuwa tumeongea na wewe ya ule mtoto, sasa tufanye aje ndo tuweze kumchukua? Ni mtoto mgani anaongelelea?
Hey.
Sikiza, ndo tuweze kumchukua. Huyo akamwambia okay, mtoto ako wapi saa hii?
You know, I don't understand. Are they talking about my kid?
I don't know.
And the Lucky, because the last time I had a house help was 3 months ago.
Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Alice.
Na hizi This is a 3 months ago.
Who is Lucky?
So akamwambia ile deal tulikuwa nayo ya kupeana ule mtoto mimi ishaiva. Wale watu washaanza kutuma pesa na already washaeka a deposit of one washaeka, juzi waliweka 100,000, jana wakaeka 4 na leo wameweka 50,000. So in total washatuma 550,000 ya kupeana mtoto. Lucky akamuuliza, so mimi unataka kunipea pesa ngapi? Akamwambia unajua boss lady anakuanga mgumu na hatokangi, but sasa tunaomba Mungu CCTV hazifanyi kwa sababu hawajaripea kwa plot CCTV. Naweza kupea huyu mtoto we umpeleke, lakini mimi ukumbuke usiniangushe kwa chochote.
Hiyo conversation ya
Ya Lucky na huyu
No, nani ameandika hivyo?
Mwenye anasema CCTV kwa plot ni Lucky. So mimi utakuja nikupee mtoto but usiniingize kwa mix sababu madam hajai nishuku na kitu chochote. So what I think me you will pay me mine. Shida yenye iko mama yangu anajuana na mama ya boss. So hapo sijui itakuwa aje sababu ni mama yangu Aliongea na mama ya boss ndo wakanileta kazi kufanya hapa kazi. So tukujie.
Pole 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 pole. What is happening? What is happening?
Wana discuss kuhusu mtoto Na wanasema mama, sijui mama ya boss, I don't know who you are the boss.
My kid.
Anajuana na ule, so I don't know who is boss and the mother, who is that mother?
My mom ni alinitafutia huyu msichana. What do you mean?
Msichana ako wapi sasa?
Nilimrelease because there was nothing else to do in my house. My kid was gone. After a week or two, nikamrelease because mi sikuwa nataka to bond through the trauma. They were so close with my kid.
Ah, sikiza.
She was the first suspect. Na nilimtetea nikasema she was so close to my kid hadi nikiambiwa mambo mabaya mabaya yake, I was so there for her because I knew she was so close to my kid.
Tukuja hapa mbele sasa. Okay, ni sawa. Mumefikia wapi auntie? Akamwambia penye tumefikia, amekimbia kwa ma DCI wote.
And Ruiz.
Tumeenda kwa ma DCI, nimempeleka tutafute, but unajua mimi naficha tu white. Aki, usiwahi niangusha Lucky. Kwa kitu chochote kile, mimi niko sure kusimama na wewe and I support you. So kitu nataka kumwambia tufanye, labda nimtafutie madaktari wa uongo, tujifanye tunatafuta mtoto, lakini kenye najua haezi mpata sababu huyo mtoto sahii kwenye yako sidhani hata kama ako within hii Nairobi. Sasa she's the one mwenye anachota mtoto Kwa madaktari.
She has been taking me. Hadi kwa maombi. What do you mean? What do you mean? Leta hiyo simu. I don't understand what is happening.
Sasa labda umuulize.
No way, no way. Auntie, ni nini?
Ni nini? Ni nini unasikia ukishout?
Honestly, ni nini? Auntie, ona messages.
Ni nini? Messages za nini?
Auntie, ni nini shwari? Mbona unifanyie hivyo?
Iko nini?
Lucky ni nani? Let's start there.
Sijui Lucky ni nani?
Lucky ni nani?
Sijui.
Ah, auntie, utaniambia Lucky ni nani?
Sasa Lucky mimi najua aje ni nani?
Juu mi nilikuwa nimeandika Alice. Nataka uniambia Lucky ni nani?
Madam, do you confirm the number? You just write the number kwa sababu huyu msichana venye anaongea anasema you can just write the number
Absolutely. Oh, I might
Hebu angalia namba vizuri juu sijui ni nini
on your phone
I might be.
unaongelelea.
to confirm who is that Lucky. Labda uko nayo ama because anasema boss. So you might be her boss or his boss. Who is Lucky? Who is Lucky?
Oh, I can't even see my call log. It's her.
Ni nani?
Ni Alice.
Alice.
I told you ni Alice.
You are Mboch.
Hey,
Sasa ni nini?
auntie. Ni pesa gani mnaitishana na hadi sijui ni Lucky, sijui hadi ni Lucky ama ni Alice.
Za nini? Pesa gani mimi? Mimi hakuna pesa tumeitishana na mtu.
Which is which?
So namba imekuja ya mbochi wako.
Which is which? Yes, ni Alice. Actually, she's Alice, the house manager. In my phone, on my phone. Is it in or my on? I don't care. Just look.
Alice the house manager. So hapa ameseviwa Lucky, huyu anamuita Lucky.
Anamwita Lucky. I don't know where Lucky came from because the last time I checked, alikuwa anaitwa nani?
Alice.
Thank you.
Na ukimlipa pesa ilikuwa inasoma nani? Alice.
No, Alice.
Okay, so Lucky is the fake name.
Alice and another name over there that I don't care.
Mimi sijui ni nani. Sijui ni nani unaongelelea wewe. Lakini ni nani unasema hapo?
Auntie, ni pesa gani mnaitishana?
Ni nini? Leo unataka tuaninie heshima ama?
Ah, heshima gani? Respect is paramount.
Ha? Ha?
Na unajua I respect you with everything I have. We ndio hadi unakuanga close kuliko hadi mamangu, auntie.
Sikatai.
But ni do gani mnaitishana? Ni mtoi wa nani?
Mimi hakuna pesa tunaitishana.
I know CCTV zilikuwa zimeharibika, apartment CCTV zilikuwa zimeharibika mtoi wangu akipotea.
Sasa unaweza jua ni nani?
Ni do gani mnaitishana hapa? Alafu anasema ati kuna atakupatishia mtoto, sijui anapatishia nani.
Hapo hakuna pesa tunaitishana.
So auntie, you are the one who was behind it.
Hakuna. Mimi nashindwa tuna.
Auntie, ni wewe.
Mimi nashindwa kenye unaniambia.
Hakuna messages zimetoka wapi?
Hebu acha jaribu tusikosane.
Ah, messages zimetoka wapi?
Jaribu tusikosane.
Tunakosania nini? Ah, no, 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 no.
Simu yangu ni ya nini?
Tusikosane.
Lakini nini?
Niambie, you tell me.
Mambo za Lucky zimetoka wapi?
Zimetoka wapi? Wewe niambie.
Eh?
Simu ni ya nani? Si ndio hii yangu? Ndio hii yangu. Hii ni ya nani?
Hii ni yangu.
And conversation zimeandikwa na nani?
Tu na simu yako.
Conversation ni za nani?
Simu yangu ni ya nini unashinda nia nayo?
Sikiza.
Madam, simu messages zimepatikana kwa simu.
She cares about her phone na si mtoto wangu.
Why are you refusing kitu kimepatikana kwa simu?
Tunaongelea mtoto.
Sasa na sasa huyu ajui Lucky ni nani?
Uko na watoto wako, auntie.
Si Lucky
Ah, we, wacha
You know the pain of a
ameandikwa kwa simu.
kushinda ukiniletea.
kid.
Si Lucky ni mtoto wa Lucky ni bochi wa huyu.
Ona, I never knew this side of her.
Ah, we. Hebu hata simu yangu.
No, this is the evidence.
Sijui tunaongelelea nini.
Na hii ndio itakufunga, auntie.
Hebu jaribu nipe simu yangu. Tusikosane. Hebu hata hii simu.
Try me, try me. Sikupei, sikupei.
Tusikosane.
Sikupei.
Tusikosane.
Tutakosana. Tutakosana. Walai tunakosana. I never knew this side of her.
Umekuwa ukitafuta mtoto na yeye.
Yeah. Unaona huyu? Huyu ndiye alinipeleka hadi kwa DCI. Investigator ni yeye alikuwa anapea because I couldn't talk because of the pain.
Madam,
Mimi nilikuwa nalia, yeye ndiye alikuwa anampea story.
hata huna huruma wewe.
Sasa huruma ya nini na mimi sijui?
Huruma ya watu. She has kids. I've been helping her with the kids.
Eh? Sasa mimi mtoto wako Jerina ni kama mtoto wangu, nitampeleka wapi?
Niambie.
Nitampeleka wapi?
Niambie wewe, niambie.
Nitapeleka wapi mtoto?
Niambie.
Sasa nini umeweza kuniambia sasa?
Oh God. She was behind it.
Nipatie simu yangu.
Umekuwa behind it.
Ah ah.
Alice, wewe ulikuwa mwenyewe ulikuwa unakataa Alice. Si ni kweli?
Eh, nilikuwa namkataa.
Ulikuwa unaniambia Alice apite chakula. Hadi unaniletea chakula ya mtoto.
Eh. Eh.
Nampea. What do you mean? Mlikuja aje Alice akakuwa Lucky na mkaanza ku have conversation hadi mnaitishana do. Alikuwa akuitisha do last month. Za nini?
Sasa ah ah. Sasa umesikia Lucky ni nini? Ni Alice.
Ah, madam, umesikia Lucky ni Alice, namba imepatikana, Lucky ni Alice, wewe umemsave Lucky.
Kwani ni nani?
Yeye anamjua kama Alice.
And you're she's smiling. Shamelessly smiling. Na ni mtoto wangu tunaongelelea.
Mimi siwezi fanya mtoto wako kitu, hebu nipe simu yangu. Tusikosane Njeri.
Tunakosania nini? Nimekwambia tutakosana. Kaa ni mbele tutapelekana.
Wacha tupelekane, nipe simu.
Try me. Kupei.
Ungekuwa umeenda. Ni wapi sijakupeleka?
Oh wow.
Huyu hakuna mahali sijampeleka huyu.
Oh wow. Oh wow. Oh wow.
Tumeenda tukatafuta mtoto, tukatafuta mtoto na yeye. Ni wapi hatujaenda?
Oh wow.
Tumeenda hadi church kwa mapasta.
Yes. Na unaona hadi yeye mwenyewe amejisema, si ni kweli?
Eh? Tumeenda hadi kunini mtoto.
Hapo kwa hizo messages ameandika aje?
Eti unampelekanga kwa watu hawafanyi.
Eh?
Yaani kama ni daktari unampeleka kwa madaktari fake.
Thank you.
Tafuta ule mzuri.
Oh wow.
So ulifanya.
Tafuta ule mzuri.
So ulifanya.
Sasa mimi nashindwa ni nini anaongelelea. Sasa anaanza kunirushia mdomo. Wewe ni mtoto kwangu, acha kushinda ukinirushia Jerry.
Oh, naanza kukurushia mdomo. So respect is paramount.
Wewe ni mtoto kwangu.
Ni respect ni kurespect. Uli ni respect aje ukiniuzia mtoto shwali? Hadi sijui uli ni kuuza uliuza
Umesikia?
You don't know
vitu
Mimi
ama uliuza.
zake or did you sell?
sijauza mtoto.
Because you are bargaining 100,000 mtoto wa 1.5 hadi amjui biashara. Mtoto wa 1.5 auntie. Eh?
Jerry, umeona wapi nimeuza mtoto?
Hapa.
Message ziko pale.
Sasa message ni za nini mnashinda hapa mkisema message hata wewe?
Auntie, auntie, message gani?
Unasema message gani?
Are we
Madam, si message ziko. Kwani si tunaweza soma kitu hakuna?
Hata kama message ziko, message mnajua ni nani, ni za nani?
No, you know, she thinks that we are dumb. Auntie, sisi si wajinga. We can see. Mimi ni mtu nimesoma. You know that. I have my own degrees.
Juu mimi sijasoma.
I don't know. We niambie.
Mimi sijasoma.
Auntie, usitubebe ujinga. Mtoto wangu ako wapi?
Hebu shika hii mzigo juu hata nasikia kwanza nimechoka hadi hizi mikono zangu.
Madam, nini iko hapa? Oh, hizi ni laptop zenu za kazi.
Eh.
Ni zangu.
Ya kazi.
Eh.
Madam, hii ni ya huyu.
Eh, ni yake.
Madam, shika vitu zako.
Hebu ambebe hata.
Ama nipeane pale wakushikie.
Hebu ambembe vitu zake, mimi sitaki.
Mimi hadi nimechoka.
Naweza peana pale wakushikie.
Beba vitu zako.
Usiweke, tuko kwa barabara, usiweke chini.
Hebu
Oh, I'm tired.
Hebu mshikie hii, mshikie hii.
beba vitu zako na huko. Najua uko na kitu mimi sitakangi.
I'm tired, I'm tired, I'm tired, I'm tired.
Sasa ni hiyo Jerry umeniletea.
Hakuna. Auntie, mtoi wangu, ni nini nishaikufanyia nikakukosea hivyo?
Umesikia wapi ni mtoto tumeuza?
Hapana.
Juu unasema umeanza kusema pesa.
Messages zinasema Alice ni nani shwari?
Mimi sijui Alice ni nani.
Na haujui Alice ni nani? Na Lucky ati Alice ni nani? Lucky. Lucky ni nani? Ako kwa simu yako.
Lucky sijui ni nani.
Na simu yako nani umeandika Lucky juu ni yako? Si unaisema ni yako?
Eh, ni yangu.
And Lucky ni nani?
Ndio na shida unaulizania nini maswali mingi za nini mambo zangu.
So wewe unakaa na hujui.
Ah, mimi sijui.
Madam, unataka je wewe?
Mimi sijui.
Eh?
Unataka aje?
Ati nataka aje? Nataka mtoto wangu. What do you mean? Nataka aje?
Unapea nani mtoto?
Wewe utanipatia mtoto.
Nani anakupea mtoto? Hebu acha kunikosea heshima wewe.
Wewe utanipea mtoto. Utanipea mtoto. Hey, don't do that with me.
Hiyo siku nilikuwa kwa nyumba.
Wewe unanipatia mtoto. Ulikuwa alafu, do you know, house manager.
Huyo msichana wake anasema alikuwa kwa nyumba, mimi nilikuwa.
House manager, house manager hiyo asubuhi akiandikisha statement hiyo jioni,
Aha.
Akasema huyu alikuwa uko asubuhi.
alisema alikuwa kwa asubuhi. She was in my house asubuhi ati kunitafuta.
Nani alikuwa?
Mind you, she has never done that.
Huh?
Tunapatiananga kwa kazi. What alikuwa anafanya nini hiyo siku? But sikumfikiria because she's my aunt.
Mbona ulienda kwa huyu asubuhi hiyo siku?
Maybe hiyo siku
Ulienda
Mimi sikuenda na sijaenda.
na mbona statement iliandikishwa wewe
na unasikia?
Sijaenda.
ulienda huko?
Na alisema alienda.
We.
Si statement iko.
Mimi sijaenda mimi.
Statement iko.
Wewe usiniletee Njeri.
Unasikia shakana? At least you have the evidence now.
Usiniletee wewe.
Evidence ya kukua. Now we have the evidence. Nakuletea nini?
Wewe Njeri, Njeri nipe heshima.
Mimi nakuletea zako zote.
Nipe heshima.
Hey, try me.
Wewe imagine yake wewe ni mtoto kwangu.
So, mimi ni mtoto wako.
So akiwa mtoto umshike
So unichukulie mtoto.
Ah,
unakataa.
Ah ah.
acha kunibeba ujinga. Ni ujinga gani anaanza kuniambia saa hii ya mtoto?
So mimi
Hata mimi niliuza mtoto. Mimi niliuza mtoto wapi?
niache kukubeba mtoto ndio uniuzie mtoto.
Kama nimeuza mtoto basi ningekuwa navaa vizuri.
Oh.
Wacha kunibeba ujinga wewe.
Ungekuwa unavaa. So nguo ndio zinamaanisha uko na doa ama?
We.
What do you mean?
Jerry.
Ah, no way.
Yaani nisikuite tena.
Ah, usiniite. Hadi sitaki kuitwa mimi. Don't call me.
Nisikuite tena Jerry.
Don't call me. You have my kid.
Wewe umeonekana umekuja sana. Umekuja sana.
Na nitakuja. Way more. Way more.
Uvai
Juu.
Na uvai kunirushia mdomo hivyo.
Nakurushia mdomo na mtoto wangu unaitisha.
Uvai kurushia mdomo hivyo, Jerry.
Ni mtoto wangu unaitisha.
Uvai kurushia mdomo hivyo.
Mwambie nipatie mtoto wangu.
Ai ai.
So unataka kumupiga?
Mwambie nipatie mtoto wangu.
Wewe.
Mwambie nipatie mtoto wangu.
Hebu simpee mtoto wake.
Nimtolee wapi mtoto?
Nataka simpee kwa.
Wewe na Alice.
Mimi sijui mambo ya mtoto mimi.
Wewe na Alice mnaenda jela. You have to. Na unaona mtoto akipatikana wanaenda jela.
Mimi sijui hata hiyo mambo ya mtoto kunaniambia ati niliuza mtoto
If it means wewe na familia yenu yote mnaenda.
Sasa utaenda soko tena?
sijui.
Niende soko wapi? Are you okay?
Okay, tumaliza aje sasa?
Ai.
Ah, no, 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 no.
Hapana.
Are you okay?
Tumaliza aje?
Umekuja sana.
Ah, no. Nataka mtoto.
Aniambie hiyo maneno yenye ananiambia kwa nini?
Nataka mtoto.
Mtoto mimi nakutolea wapi?
Nataka mtoto. Nataka mtoto. Nataka mtoto. Sahi.
Jerry, nitoe mtoto wapi?
Actually nitarudi tu. I make calls.
Unaweza rudi make calls.
I want to make calls. I have to inform my husband. We need to call this house help to know what happened. Ni do ngapi hizo alipo ndio apatishane mtoto.
So
Because she has no access to my house.
nikuitishie nini zako wewe?
Yes, I need to go. I need to go and make some
Nini?
Marcus, leta hiyo
calls. I
Hebu aniambie vizuri.
nini?
have to make some calls.
Bana tiga ũrimũ.
Leta hiyo bag, leta hiyo bag yake.
Na wewe ila
Ah, try me.
Leta hiyo bag yake.
iwatige ũrimũ ũyũ.
Leta hiyo bag yake.
I have to make some calls.
Mpe.
Tiga ũrimũ Jerry.
I have to make some calls because I need to call my husband right now. I don't care with everything.
Ah, we.
Leta.
Utige wana.
Leta, leta, leta.
Leta, leta, leta.
Unaenda wapi?
Right.
Hebu kuja unielezee story zenye unaniambia.
Naleta nini?
Hebu kuja hapa uniambie.
Tusaidie, tusaidie na hiyo kitu yote iko pale.
Sijui unaongelelea nini? Ni nini kwanza kama hajaongea unamwambia nini?
So tusaidie na hii kitu.
Nini unamwambia?
Leta. Achilia, achilia. Si vitu zangu.
Ni nini?
Madam,
Kama hujaongea ni nini?
Si zangu.
shida yako ni nini?
Ni nini? Achilia.
Ah, mwambie aniambie.
Simpe vitu zake. Vitu ni zake ama ni zako?
Achilia.
Mpe vitu zake.
Ah, hebu akuja aniambie hiyo story yenye anaongelelea hapa.
Ah, niachilie wewe.
Nini unamwambia wewe?
Naongelea nini?
Wewe na unamwambia aende wapi?
Sasa si yeye mwenyewe ndiye amesema anaenda.
Ah, what do you mean? What do you mean?
Anaenda wapi kama hajaniambia venye ananiambia ati niliuza mtoto
Ni yeye ndiye amesema
Nakwambia nini?
wake?
Messages nimeziona. I'm staying with your phone.
Hebu kuja Njeri.
Try me.
Na tusikosane Njeri tafadhali.
Try. Try me.
sasa utaki aende.
Ah, tunakosana.
Ah, hebu anielezee hiyo story yenye ananiambia.
Tunakosana. Tunakosana.
Sasa suwaya amesema anarudi kwa nyumba.
Tunakosana. Narudi kwa nyumba sahi.
Ukitaka umfuate ama uache.
Rudi. Hebu kuja.
Sasa basi kama unataka mfuate muongele pombe basi.
Hebu enda. Hebu kuja hapa wewe msichana. Sisi unaongelelea nini? Na hizi maviatu zako za takataka hapo. Simama hapo. Sijui unaniambia.
Ni kitu tu ya kuongea.
Hebu simama wewe tuongee. Ni nini?
Director kujeni.
Ni nini?
So utaki kumpea mtoto wake?
Na mzee mtoto nimtolee wapi? Wewe unaniambia wewe mtoto wako?
So wewe hauna mtoto wake?
Mimi sina mtoto na nasimama na ukweli yangu, mimi sina mtoto. Eh.
Anaenda jela. Si niko na evidence.
Anaenda jela.
Ah, wacha wewe, wacha tuende. Nikienda na utakuwa huko. Mimi ujinga uko nao sitaki mimi. Te mtoto mtoto mtoto.
Wewe ndio uko na ujinga na
Wewe unakuja kuniambia mtoto nini? Hebu simama hapo. Simama hapo na sijui unakimbia na hizo miguu tupu hapa ukienda wapi?
Sasa utaki aende?
Ni nini huyu? Anavaa kuja nielezee. Anasema niliuza wapi? Mimi nimesikia hiyo story sasa, ananiambia ati niliuza mtoto wake.
Okay, basi mimi kama nitawahitaji nitawafuata.
Eh.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Wacha tukatie hii kitu hapa tuone itaenda namna gani, cause we don't know how it will be. Director, tufanye aje? Tufuate ama tungoje kwanza? Tukate kwanza. Hao watu wanaweza enda kuuana huko chini. Tuwafuate tuone, si ndio? Wacha mimi nifuate mbio.